Unajitahidi kuanzisha mambo, yanapotaka yatimie yalete matokeo, yanaharibika. Unajitahidi kuanzisha hiki, kinapotaka sasa kianze kuleta matokeo na matunda na ile gharama uliotumia na muda uliotumia, ghafla mambo yanaharibika, unajikuta unaanza mwanzo. Unawaza sababu ni nini inayosababisha umekuwa ukienda mbele alafu ukirudi nyuma, unajikuta unaanza moja tena. Unaanzisha mahusiano na unakuwa kwenye mahusiano, mwanzoni yanaonekana yana maana, yanaonekana yako na nguvu, yanaonekana yana hatima nzuri, lakini baada ya muda unajikuta umeanza tena moja. Umekuwa ni mtu ambaye unaanzisha mambo au mambo yanazaliwa kwako hayaleti matokeo. Yaani kabla ya kuchanua, kabla ya kuanza kuleta matokeo, kabla ya kupevuka kukuletea sasa kile ambacho ulikuwa unategemea kwamba kitokee, mambo yanaharibika. Hili tatizo ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi na limekuwa ni tatizo, wakati mwingine limekuwa sugu katika maisha ya watu. Yaani mtu mpaka ameshaona kwamba ni sehemu ya maisha yake, ndio ilivyo, ndivyo itakavyokuwa. Amekuwa na hofu mpaka anaogopa kuanzisha mambo kwamba mimi ni wa kuanzisha alafu matokeo siyaoni. Huko mwingine unaweza ukaanzisha biashara mahali, alafu ikafika mahali ukakata tamaa. Hapo hapo akaja mtu mwingine akafanya vizuri zaidi, akafanya kwa viwango vikubwa. Na huko mwingine unaweza ukakaa ukamshauri mtu akafanyikiwa sana kwenye mambo yake, lakini we mambo yako unajikuta uwezi kabisa. Yaani unajipambania, unawaza ni kwa nini, ni nini ambacho kimenifunga, ni nini ambacho kinanizuia, mbona naweza kushauri wengine vizuri na wakafanyikiwa na wakaja kusema isee, ile mbinu ulionipa, ule ufahamu ulionipa umenisaidia, lakini wewe haukusaidii chochote. Wakati mwingine umekuwa mtumwa sasa, unatumikishwa, lakini nguvu iliyo ndani yako inaweza kuzaa na inaweza kuleta matokeo makubwa, lakini hauna nafasi ya kuleta matokeo. Ni kweli unaanza kwa nguvu nzuri, unaanza kwa kazi kubwa, unaanza kwa namna nzuri, lakini nguvu zako hauzili wewe. Vile ulivyovitafuta, vile ulivyovipambania hauvili wewe, wanakula watu wengine. Nasikia nikuombee sasa. Chukua hatua hii ya imani. Kunja ngumi, yani kunja mkono wako. Kama una nafasi ya kukunja mikono yote miwili ni sawa, uwe kama mtu ambaye amefunika kitu au amekunja ngumi. Na kama pengine mkono mmoja umeshika simu au mkono mmoja una jukumu lingine, basi tumia mkono mmoja. Kunja kama mtu ambaye amefunika kitu au amekunja ngumi. Alafu napokuwa na kuombea utaendelea kufunga na kufungua mkono. Unafunga, unafungua, unafunga, unafungua. Utaona kitu kikubwa kinatokea katika maisha yako. Na kuna watu wengi wamefungwa kwenye eneo hili. Utaenda kuona mkono wa Bwana na utamshuhudia Mungu kwa matendo makubwa. Watu wengi Mungu anawafungua kwa maombi haya haya ambayo wewe unaona kama ni maombi ya kawaida, lakini maombi ambayo yamewafungua watu wengi. Ni maombi ambayo ni msaada mkubwa kwa watu, na Mungu amekuwa akijidhihirisha kwa namna ya ajabu. Ukiweka imani yako utaenda kumuona Mungu. Ukiweka imani yako utaenda kuona Mungu akitenda hapo hapo ulipo. Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu neno lake liko hai, nguvu zake ziko hai, zinafanya kazi, haijalishi sauti hii umekutana nayo wapi, mazingira gani, muda gani. Ukiamini utauona mkono wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu Bwana amefunika mkono wake, mwingine amekunja ngumi yake. Baba, ni ishara ya kwamba kuna vitu vimefunikwa kwake, kuna hatua zimefunikwa kwake, haendi mbele, amefungiwa mahali fulani, amekuwa na roho za kurudi nyuma, anaanzisha mambo yanaharibika, anaanzisha hiki kinavurugika, anatamani afikie mahali fulani, amekuwa ni mtu wa kuanzisha, wa kuanzisha, wa kuanzisha, lakini haoni matokeo, avuni. Anapanda lakini haoni matokeo, avuni. Wewe Mungu ambaye umesema ndani yangu kwa neno hili kwamba utaenda kuwafungua watu wako wengi waliofungwa, watu wako wengi ambao wameonewa na nguvu za ibilisi, wengine wamechukuliwa nyayo za miguu yao, wengine wamechukuliwa hatima zao, wengine wamechukuliwa ndoa zao kwamba wasioe wasiolewe. Wamekuwa ni watu wa kuanzisha mahusiano, mahusiano yanavurugika, hafikii ndoa. Wengine wamefikia mahali ambapo wanaanzisha biashara hii, anaanzisha kazi hii, anaanzisha hiki, anaanzisha kile, anafanya hiki, anafuga, analima, lakini haoni matokeo. Ni mtu wa kuanzisha lakini haoni mavuno. Mungu, unaweza kuharibu mipango ya giza Nami nakuomba Baba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, achilia malaika wako wa moto kwa jina la Yesu, waende kuharibu kila madhabahu ya giza, kila mahali ambapo umefungiwa. Unaanzisha tu afu huoni matokeo, unaanzisha tu unakula hasara, unaanzisha tu lakini mwisho wa siku unapata maumivu. Hiyo pepo iliyokukamata ambayo imekuwa ni ya kuanza anza tu, imekuwa ni ya kurudi nyuma tu, umekuwa unaanza biashara hii, unatoka hapa unahama unapeleka pale, hauoni matokeo. Hiyo madhabahu iliyokukamata kuanzia sasa ikamate moto. Ewe madhabahu ya kuzimu ambaye unazuia mtu huyu asipige hatua, ambaye umekamata nyao za miguu yake, ambaye umekamata hatua zake, unazuia kwenda mbele, nasema kwa jina la Yesu Kristo, achia kuanzia sasa. Anza kufunga mkono na kufungua, endelea funga, fungua. Baba, ninafungua kila kifungo ambacho kimemfunga mtu huyu, ninakufungua mahali ulipofungwa, nafungua hiyo madhabahu ya giza iliyokamata heshima yako, hatua zako. Ewe roho ya kipepo, toka, pigwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuunguza kuanzia sasa na kutenganisha na mtu huyu. Achia nyayo zake, achia mikono yake, achia nguvu zake, achia utajiri wake, achia ndoa yake, achia amani yake, achia majibu yake kwa jina la Yesu. Roho ya kuanza anza moja kwa jina la Yesu nakataa. Mwingine hata shuleni ulikuwa ni hivyo hivyo, na hii madhabahu inakufuatilia, na kwenye familia ipo kabisa, inawakamataga tu, mnakuwa ni watu wa kuanzisha mambo halafu hayatimii. Mwingine umeanzisha ujenzi mpaka sasa hujaumalizia, umeanzisha hichi hakijafikia mwisho, uliyepeleka mali fulani vitu fulani havifiki mwisho. Ewe madhabahu, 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 nasema muachie mtu huyu, kama anavyofunga mkono na kufungua hivyo hivyo, natuma nguvu sasa, anafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya kuanza moja ikuachie, roho ya kuanza moja ikuachie, roho za time kurudi nyuma, nasema toka kwa jina la Yesu. Achia maisha mtu huyu, achia watu wake, achia kibali chake, achia kwa jina la Yesu. Kuna watu sahihi Mungu aliwaandaa kwa ajili yako, nasema wakuje kwa ajili yako, wakutanishwe na wewe kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya kuanza moja, ninaikataa ndani yako. Roho ya kurudi nyuma, ninaikataa ndani yako. Toka we pepo, toka we pepo, toka we madhabahu, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Natuma nguvu ya Mungu na mamlaka ya kimungu ikukemee. Toka kwa jina Yesu. Ungua sasa, ungua sasa. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Hivi vizuizi vilivyokukamata toka, toeka, toeka. Minyororo iliyokamata hatua zako, iliyokamata mikono yako, iliyokamata nuru yako, iliyokamata kibali chako, ikuachie. Kama walikumeza wakutapike kwa jina la Yesu. Nafungua hatua zako, nafungua kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Hiyo umewekwa kwenye shimo, hiyo umewekwa kwenye chumba, hiyo umewekwa nafsi yako popote ili ushindwe kuinuka. Nasema leo jivike nguvu zako, maana Bwana mkombozi wako anakufuata uko huko, anakuita kwa sauti kuu, njoo kwa jina lako, njoo kwa jina lako, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye madhabahu, toka kwenye huo uharibifu. Kama umewekwa kwenye mila, umewekwa kwenye uganga, umewekwa kwenye uchawi, umewekwa kwenye majini, ninakuita kwa jina la Yesu, toka wewe roho uharibifu, chomoka, mwachie mtu huyu, achia maisha yake, achia nuru yake, achia kibali chake. Ninakufungua, pokea ufungulivu sasa, pokea nguvu mpya, pokea kibali. Yes, yes, ukafanyikiwe kwenye kila jambo, kila utakaolianzisha likazae na ukayale matunda katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako ukazile mwenyewe, wasizile wengine. Unachokianzisha ukakifaidi mwenyewe katika jina la Yesu. Unachokitengeneza ukakione mwenyewe na ukaone matunda yake katika maisha yako, na kutamkia nguvu za Mungu ziwe juu yako. Neema ya Bwana ikufunike, ukaone mkono wa Bwana, ukaone mafanikio ya ajabu yatakayotokana na Mungu, na usimsahau Mungu katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Umebarikiwa na huduma nayoifanya kwa njia ya mtandao. Unatamani uendelee kupokea maombi na huduma zingine zinazofanyika kila siku, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unasikia ndani ya moyo wako kushiriki ibada hii au kusapoti injili kwa sadaka yako, basi unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kwa namba ya M-Pesa Tanzania inaonekana kwenye skrini yako na majina atatoka Godwin Ayubu Ndelwa. Lakini pia unatamani uendelee kulifuatilia, basi YouTube channel ukiandika Maombi ni Dawa utapata mwongozo wa vipindi vya imani vitakavyokusaidia. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa na Facebook andika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.